Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa leo na Mama Salama. Tunapiga naye story kidogo. Mama, kwanza vipi bwana, hali yako?
Poa kabisa.
Uko fresh? Nini sasa kinaendelea kwa sasa hivi? Nasikia mwenzako bwana anashinda ndani amejificha tu, hatoki ana wiki sasa.
Yaani yeye asichokijua kwanza. Yaani alijua mimi siku ile mimi kwa sababu tu alinikulupua afu nikawa sijui kinachoendelea kitu gani. Unajua mtu akishakukulupua inakuwa kama kakufanyia surprise. Sasa mimi nimekaa yani tangia majuzi nimeshatangaza vita. Ama zake ama zangu.
We.
Alafu asichokijua sivai buti mimi.
Si ndo nachoshangaa unasema mama zake sioni t-shirt, sioni kipenzi, sioni buti.
Sivai buti, sivai t-shirt, sivai swi kibukta. Gontawa mimi na kukanda nikiwa nimekula dela, na kukanda nikiwa nimeamua, nikiamua kuvaa taiti nimependa. Lakini eti nivae eti na kutega mtu eti unajifanya wewe machino. Jamani. Hizi swaga za kizamani jamani zimeishinda.
Aliruka huyo, alikuwa anaruka sana. Sasa hivi anajificha ndani ana.
Ndio mimi ninapomshangaa hapo barabarani hata hatoki na hadi kufanya mambo yake yote anamalizia ndani, akitaka kwenda chooni anapita kama kipanga. Afu mimi asichokijua nikitaka kumkamata sitaki kwenda kumsubiria kwake. Yule atayakanyaga.
Mbona mwenzako yeye anachosema ni kwamba unamuwinda?
Si muindi ni muindi amekuwa ndege yule mimi.
Anasema unamuwinda, yani ukauki kwake kidogo tu umezunguka unakula mingo tu.
Yaani na nitamkamata. Kwa sababu nimemhakikishia kumkamata na lazima nimkamate, na siku ninayomkamata hata amini macho yake. Yaani nitamkanda. He. Jamani, sijawadharau wa Kongo, ila kile kijitu kifupi. Kile kijitu kifupi nitakapokikamata ananijua vizuri. Hana ugeni na mimi. Yaani siku ile nilijua alikuwa amefanya kama surprise. Afa kama ameniweka kwenye mshtuko. Kuna jambo gani? Kuna tatizo gani? Unajua kuna shangaa mtu kawa uongei naye, afu ghafla kama amekuletea tatizo. Labda bwana mimi nimefiwa au bwana imetokea 1 2 3. Sijui kinachoendelea. Ushaelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nikawa namsikiliza tu nijue nini kinachoendelea juu yake. Yaani ule sio ubabe, asichokijua mimi niligundua ule kavuta bangi. Kwa hiyo nilivyoona sheria ya bangi zikipanda kichwani, unaona kabisa unampa nafasi tu huyu mtu asije akaniletea mapepe na bangi zake. Sababu bangi inakucontrol, unainunua kwa hela yako na bado inakupelekesha wewe uloinunua. Kwa hiyo nikaona huyu bangi ngoja niachane naye, akili za bangi zinakuwa ni akili mbili. Asije akanipiga kweli lile rungu, wajukuu zangu maisha yao yakaishia hapo, wanangu maisha yao yakaishia hapo. Kwa hiyo mimi sijataka akili mbili zake.
Huu ubabe watu wanaoonyesha kwamba mimi mbabe, alafu siku mbili tatu anaanza kujificha. Tunaita ubabe gani huu?
Yaani ule si tuseme ubabe nini, si ubabe wa kinyandu. Wewe ushaonyesha ugontawa, onyesha ugontawa. Iwe nganganga sikangaga. Watu waone kweli Mama Khadija safari kaamua. Sasa unajikuta msela afu msela mwenyewe msela mavi. Eti kala kipenzi, kala kidili t-shirt. Basi muangalie ile pensi na t-shirt na kile kitambi. Yaani sanamu la Michelin likasome. Yaani mimi nikiangalia kile kibushuti ndio maana nikawa nacheka. Hivyo mimi na akili zangu timamu, mtu mzima kama mimi mkanitume kwa mchungaji. Hata yule mchungaji unajua angenitoa akili.
Si ungejua tulijua unaenda.
Mimi na akili zangu timamu. Mguu mosi mguu pili mpaka kwa mchungaji.
Tena unabembelezea kabisa, yaani sema mbembelezea, kama anakataa unambembeleza.
We, sifanyi huo upumbavu. Kabisa, na akili zangu zilizoenda shule zikasoma. Hazijafika kidato. Hii na elimu yangu ya darasa la 7, mimi mguu mosi mguu pili mpaka kwa mchungaji. Eti yo Mama Khadija anakupenda. We, mtoto ana haya yule wala hajui vibaya.
Saizi amekosa amani kabisa, anashinda ndani. Labda sasa tuendelee msaidia.
Yaani anamwambiaje? Amani ataikosa mpaka ataikosa tena. Ninachokisema mimi hatuboi hatupoi, yani lazima nimkande ndio roho yangu itulie. Yaani nisipokukanda Mama Khadija, hii nafsi yangu haitatulia hata kidogo. Sitakuonyesha action, sio nikufanyie. Maana sio nifanyie. Sifanyi mambo ya Kichina huko, nimewachia wenyewe wa China na shunsha zao. Yaani mimi nikikukuta, nikikukamata na ukajaa kwenye 18 zangu, utaomba po.
Ana vichwa vya romance.
Hivyo vichwa vya romance ndo nataka nivione.
Anapiga balaa.
Ndo nataka nione.
Okay, Mama Salama, tunapomwangalia Mama Khadija, Mama Khadija tangu mwanzo alikuwa anaonekana anafuja, anafanya nini? Saizi ni kama anatamani kuomba msamaha, japokuwa asemi, lakini ni kama anaomba msamaha. Wewe vipi, upo tayari kwa kumsamehe?
Kwa kumsamehe mimi nina sheria moja tu. Mimi ninakuaga mkorofi na kuaga mbabe, ila ni mwepesi sana wa kusamehe. Na kukusamehe kwangu siwezi kukusamehe kwa kuendelea kukusemesha au nikikuona nikusalimie. Itikeli hiyo sina.
Unamsameheaje?
Yaani mimi nakusamehe tu pale kinafiki, imeisha imeisha, wewe pita, endelea na maisha yako. Hiyo ndo sheria na heshima mlima.
Yaani wewe ukimsamehe mtu unamsamehe lakini akae mbali.
Akae mbali na mimi kwa sababu tayari nishakuona wewe sio mtu mzuri kwangu. Wewe adui. Hasa unacheka na adui? Adui unacheka naye? Adui ucheki naye. Ukicheka na adui atakuwekea hata sumu. Unajua adui ana tabia ya kucheka hapa tu kwenye reception. Lakini ndani ya nafsi yake adui huijui wewe. Kwa hiyo hutakiwi kucheka na adui hata siku moja.
Mnasameheana safi lakini akae mbali.
Akae mbali na maisha yangu, akae mbali na familia yangu. Yaani akae mbali, si nimwambie akae mbali design gani? Mita 100. Kama vile tunaumwa corona.
Kama vile mmetoka kupiga kura.
Yaani mita 100, mkitoka kupiga kura sasa mtakiwi shobo. Mita 100. Na akae hivyo hivyo mita 100. No shobo.
Sema sababu kwa nini sisi tumekuwa na hasira hivi? Kwa nini usingempiga siku ile? Kwa nini umeanza kumtafuta sasa hivi? Sasa hivi ndio unataka umkane.
Unajua siku ile ndio kama nilivyokuambia. Siku ile kama alinifanyia surprise. Alafu alivyoniita aliniweka kama kwenye mshtuko. Kiubinadamu nilijua labda kuna tatizo. Kiukweli.
Ile ambush aliyoifanya pale.
Nilijua kabisa hapa kuna tatizo. Mbona ukanivuta hivi na sio kawaida yake na hatunaga shobo hizo. Kwa hiyo nikaja nikamsikiliza, namsikiliza pale ananiambia habari za kwenda kumwombea msamaha kwa mchungaji. Ikishindwa kwa mchungaji nikamwombea msamaha kwa Osam. Hata naenda mimi mpaka kwa yule mama yake Osam, naenda kuongea ile maneno yule mama Osam mimi angeniona mtambo. Yule mama Osam mimi angenionaje? Hebu ongeeni na nyinyi tu jamani. Hebu kommentini na nyinyi. Mama Osam mimi angenionaje? Si angeniona mimi za mwamwa. Na mimi sikutaka iwe hivyo. Nilikuwa nataka mambo yafanyike, maisha mengine yaendelee. Na mimi asichokijua mama Khadija, ananijua kabisa mimi na tabia mbovu mbovu sipatani nazo. Anasema, oh, mimi nina bwana si mwenye macho makubwa, namtolea wapi? Mimi nina hobi na wanaume, dada watu kama namiliki jini mahaba, sina mizuka. Nilivyo kama unavyoniona mama Salama wa watu. Sina hulka mimi wala sina eka eka, ndio maana si wazi ushai kusikia namtrendisha baby mimi. Mimi niko mimi na maisha yangu na najikubali mimi na maisha yangu. Sikubaliani na yoyote anayefuatilia maisha yangu.
Upo single na enjoy au upo single na vumilia?
Tena na enjoy kuliko maelezo jamani. Nikiwa single na enjoy, yani na enjoy mpaka naogopa.
Wengine wanasema upo single lakini wanavumilia.
Wao. Mimi siwezi, mimi nishajizoea kuwa single. Tena nikiwa single na enjoy hatari jamani, na enjoy na maisha mamoja hivi na furahi sana ninapokuwa single. Yaani mwanaume akileta shobo ni shobo zake yeye mwenyewe, mimi sina shobo. Ndio maana mpaka leo hamumjui Baba Salama ana rangi gani. Na wala hamtakaa mumjue. Kwa sababu sina shoboronzo zile sina. Nafanya maisha yangu. Ila hiyo roho nimeiondoa kwa Salama. Sijataka ile roho atembee nayo kama ya mama yake. Ahangaike na huyo Juma naye akayaone, yakimshinda atarudi kwenye usingo.
Okay. Labda ambacho kinamhangaisha Mama Khadija ni nini? Mambo yamekuwa mengi hivi. Kinachomhangaisha kikubwa ni nini Mama Khadija?
Mama Khadija asichokijua ni mapepe yake. Yaani ni mwanga mmoja hivi mwenye shetani, mwenye ibilisi. Unajua kuna mchawi analiibilisi ile lipepo la ngono, yule dada ndo analo. Alafu baya sana katika mwili wake.
Watu wanasemaga wachawi ni wachawi. Kumbe kuna wachawi ambao wanakuwa tena na tatizo lingine.
Yaani mchawi yule ndio yuko hivyo. Mimi mchawi wa kwanza Tanzania jamani kumuona ni Mama Khadija. Mchawi anayepatana na ngono kuliko maelezo. Tena hasa kwa watoto wadogo. Halingani na mchungaji yule, halingani na yule nani Osam. Lakini yeye ndo anawapenda hatari.
Mchawi wa moto.
Mchawi, yani mchawi ambaye mwenye viwango vyake mjini, mchawi wa kidigitali. Surprise huyo mchawi wa kidigitali kwa mara ya kwanza.
Na tumwambieje sasa Mama Khadija? Au wewe mwenyewe unamwambiaje Mama Khadija? Kwa sababu anaweza kawa yupo sehemu hapo amekaa na kutazama hivi Mama Salama anaongea nini? Kwa sababu anajifungia.
Asichokijua Mama Khadija, Hapo umechokoza nyuki. Nyuki walikuwa wamelala. Wewe umechukua umeenda kupiga fimbo kwenye mti wenye nyuki. Sasa hapa mpaka nihakikishe nimekutoa nundu. Alafu ndo maisha yataendelea.
Unataka awe kama na macho kama ya bwana wako anasema.
Jicho litoke hili kama anayemtendisha mimi bwana wangu. Mimi sina bwana jamani.
Huyo ni nani hasa anayesema wewe kwamba
Anamjua yeye, mimi simjui.
ana macho kama ngumi?
Nakwambiaje, huyo anamjua yeye, mimi simjui. Jamani, ninaishi kama mnavyoniona. Nina watoto wanne. Single mama ninayejiamini, single mama ninayejikubali. Alafu sijali wala siogopi dudu wala mende. Single mama mimi siogopi maisha. Single mama ambaye anajishusha kwa wanaume anaogopa maisha. Mimi siogopi maisha jamani, napambana naye.
Watu wanasema hivi, kwa mfano kama mtu anakuwa single mama na unazaa, watu wanakuambia unazaa tu kila muda.
Kwani watoto wananilelea yeye?
Sijui sasa
Wale watakuja kunisaidia baadaye.
ni wanao wale.
Wanangu saizi afu nimebahatika wa kike watatu wa kiume mmoja. Sasa ndio ujiulize wale wote mimi hawanistiri. Sasa hiyo nimezalilika au nani CD4 zangu zimechemka. Hawanistiri wale mimi. Kwa hiyo mimi nazaa kwa faida ya maisha yangu.
Wewe unazaa.
Kwani ninazaa na niletea hela ya maziwa? Au nazaa nishaenda kumlilia niletee hela? Nazaa nalea mwenyewe, wamekunywa dona, wamekunywa sembe, wamekunywa nini, maisha yao yanaenda afu wanakuwaga na afya hatari Mungu alivyonijalia kizazi changu.
Watu hao wanakujaga wanalaumu, wanakuwaga tatizo lao nini?
Shobo, shobo, ni shobo mbinyuko. Sababu ukamwambia mwenzako anazaa unamsaidia kulea. Eh? Hasa kuna mpumbavu mmoja hivi.
Mama Khadija au
Sio hata Mama Khadija. Sijui alishakuaga bwana yake yeye anaitwa Alama, yuko huko migodini, yuko michungwani huko. Yaani tena yule ndio mpumbavu mmoja ananiambia wewe Dar es Salaam punguza kuzaa. Ah, punguza kuzaa unanileleaga. Au shobo tu. Au watoto wangu washakuja kwako kukulilia, au washakuja kwa michungwani ukakatia machungwa wanywe uji. Punguza shobo. Wewe Mungu akunyima kizazi kana kizazi chako cha mtoto mmoja hicho hicho. Niache mimi nifiatue kama matofali. Nikizeeka kwa baadaye watanistiri. Maana unapozaa watoto jua kabisa ukizaa 7 watakao kustiri wewe watatu au wanne. Wale wengine watakutana na jiroo kula wake zao au wa mumewe, mumewe hataki kusaidia ndugu. Kwa hiyo naambia mimi nizae mtoto mmoja kama jicho, Mungu anamwangalia, mchawi anamwangalia, mimi wa kazi gani? Mungu yuko roho yake iko pale pale, tutamchukua lini? Mchawi naye anasema tutamchukua lini? Ya nini? Niache nifyatue babu kana nafyatua matofali, kwani shilingi ngapi?
watu wanamsemaga na Zari, Zari anazaa mno.
Ndio nazaa kwa faida yangu. Wewe ambaye kizazi chako kiko mbali, kaa kwa kutulia, nenda kwenye maombi huko. Upewe watoto. Nyie ndio baadaye mnakuja kupata watoto wa dawa wasumbufu. Wakati Mama Khadija, yule Mama Khadija wake si mtoto wa dawa.
Ah, kweli.
Mtoto ana sura ngumu hata hajulikani alizaliwa lini. Yaani maana watoto kama hao wanapitilizaga hadi miezi. Mtoto anazaliwa na miezi 12 asitoke amekomaa kitu gani? Uso mkakamavu, uso mkavu, kana upaka limao. Mitoto ya kuzaa kwa ajili ya dawa. Niacheni mimi nizae kwa kufyatua kwa njia ya kawaida. Situmii dawa, sinywi dawa, sifanyi nini. Watoto wangu wanakuja tu. Afisho.
Watu wanasema watoto wa dawa wanakuwaga wachawi wachawi au wambea au wana.
Wachawi alafu bwana wanakuwa wambea. Yaani wao kazi yao kuvuruga mambo ya watu. Alafu viatu hawavai viatu vya kawaida simple. Wao wanakufa na magongo. Bwana wanakula magongo hayo. Yaani ukiwaona muda wote juu juu utasema viwete. Wakazi gani? Nitafuta watoto wa dawa, mimi nina kizazi changu kilichotulia. Mwenye shida ya mtoto yote anione. Nipo live.
Huku uzazi amruhusi ile kutunza mtoto wa mwenzio, angalau na wewe uwe na watoto wengi wengi. Unakuta mwingine ana watoto anaomba bwana, anaomba mtoto mmoja.
Kwa nini atunze? Akitaka kujisikia niambie tu mimi nikampandikize mbegu zangu azae. Maana nazo mpaka naumwa hapo unavyoniona. Mpaka zinanizuru.
Sio kwamba umpe mtoto kabisa.
Na akitaka mtoto pia wapo aje achukue. Wamejaa tele. Kama una shida na mtoto jamani nione. Watoto wamejaa tele. Na ukitaka pia wadawa wachawi wachawi njoo wachukue.
Wa kwako salama.
Kizazi tumepewa mimi na Salama tuna vizazi hatari. Njoo uchukue huko. Tuna watoto. Yaani tunafaa kushindana kwenda leba. Mwezi huu Salama, mwezi huu mimi. Alafu hatujali wala nini. Tunakula ugali wetu wa shikamoo, ugali wa blender kibosi.
Haiwezi katokea mama na mtoto akagongana, mama na mimba, mtoto na mimba.
Yaani tunapishana kidogo tu. Kwani mtoto wa Salama wa mwisho na wa kwangu tuna tofauti gani? Hata hatujapishana sana. Salama anatoka mimi naingia.
Ah, mama Salama, tumwambie tunamwambieje sasa Mama Khadija na wenzake wengine wengi ambao wanakuja kuyavaa alafu baadaye wanajifanya wanaleta uoga uoga?
Yaani asichokijua kama nilivyomwambia, kaenda kupiga fimbo kwenye kinani cha nyuki.
Ndio, amezikurumua.
Sasa nyuki wamefurumuka. Kaa mbali.
Hii inawasha. Hey, zaidi ya nani? Zaidi ya uparanta. Yaani umuwasho zaidi ya uparanta dada.
Okay, Mama Khadija, popote pale ulipo, Mama Salama anakuambia hiki ni kituo cha kura. Umeshapiga kura sasa kaa mita 100. Ukijichanganya tu kwake unacho. Kama tumepata channel kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.